Amewahakikishia wenye biashara ndogo ndogo kwamba kutakuwa na mfumo mwafaka wa utoaji ushuru ikiwa atachaguliwa kuwa rais wa nchi hii. Muturi, ambaye amefanya mazungumzo na baadhi ya wafanyabiashara jijini Nairobi, amesema sekta hiyo inachangia pakubwa katika uchumi wa taifa hili pamoja na kukimu mahitaji ya mamilioni ya watu, hivyo basi inahitaji kuimarishwa badala ya kutozwa ushuru wa juu.
Spika huyo wa bunge la taifa alifanya mazungumzo na baadhi ya wenye biashara ndogo ndogo hapa jijini ambapo swala la utozaji ushuru lilijadiliwa.
You find that it is not working, it can't work. You cannot, you are going to, you may impose a tax and you are killing that trader. Well, whom will you tax? There's no point of trying to extract blood from a rock.
Muturi amesema ikiwa atachaguliwa kuwa rais wa taifa hili, serikali yake itashauriana na wadau kuhusiana na swala hilo la utozaji ushuru.
You cannot go taxing as if it's the end of the world. You must listen to the people. So the idea is listen to the people, consult with them, reason together with them. Don't impose taxes without consulting those whom you intend to tax.
Everybody is crying about taxation, and especially the impact is goes down to the small trader.
Muturi aliahidi kwamba wafanyabiashara watakuwa katika mstari wa mbele katika kubuni sera ili kulinda biashara zao.
The SME sector transcends very many areas. There are those who are importers, there are those who are retailers, and all those, they all contribute to the well-being of the economy as a whole. And therefore, it is important that at all times, policies are implemented that begin from addressing that sector.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara hao Ben Mutahi ametoa wito kwa serikali kuzingatia matakwa ya wenye biashara ndogo ndogo wakati wa kubuni sera.
What we are looking at is that engagement with the government to see where the common mwananchi, the common trader issues can be articulated at the best timeline possible.
Na katika masuala tofauti.